Fuateni taarifa ya habari. Kwanza tuanze na muhtasari wake. Na baadhi ya wageni kutoka Yeriko waachwa chali. Mwalimu Yohana Mbatizaji aleta taharuki kwenye mahafali ya Waislamu. Na muumini wa kanisa la Kizimba wamchosha pasta wao. Na mhitimu mmoja aleta taharuki baada ya kuzidisha makeup. Na mwaliko mmoja atisha baada ya kuvalia dera kubwa na buti la jeje. Na Kizimba yatisha baada ya kuvalisha miti nguo na kuipaka makeup. Na katika habari za michezo tutakuwa na mhitimu mmoja atisha kwa kucheza staili zake zake. Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini pia unaweza kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Lakini mchana wa leo ungana nami Agi the Super Beauty, ITV Super Brand kusikiliza taarifa ya habari. Ni matumaini yangu makubwa kwamba unanipata barabara. Na baadhi ya wageni kutoka Yeriko wachochali baada ya wimbo wa Kiingereza kuimba. Mwanaripoti wetu Irene Moshi anaripoti zaidi.
Naam, ni walimu ni wageni wanafunzi kutoka shule ya Senti Kizimba wanashangaza sana wazazi kuimba wimbo wa Kiingereza, yani congratulation, na wageni kutoka Yeriko kushangilia pasipo kujua na kuelewa kilichozungumziwa. Nikiripoti zaidi ni mimi Irene Moshi kutoka Arusha. Asante.
Mwalimu Yohana Mbatizaji aleta taharuki kwenye mahafali ya Waislamu. Vaiwani the Great anaripoti zaidi.
Ni mwalimu mmoja ajulikanaye kwa jina la Yohana Mbatizaji. Mwalimu huyu aleta taharuki kwa wanafunzi wake walezi baada ya mwalimu huyu kuvaa kanzu siku ya graduation. Mwalimu huyu ashangaza sana ilipofika saa 7 mchana, mara hajui aelekee wapi wakati wa kusali, hajui aelekee kaskazini, mashariki, magharibi au mashariki. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Vida Griti, ITV.
Na waumini wa kanisa la Kizimba wamchosha pasta wao baada ya kudili na mambo mengine wakati wa ibada. Mwanaripoti wetu Chopele bila kucha anaripoti zaidi.
Ulikuwa ni muda wa ibada. Wanafunzi wa shule ya Kizimba wamshangaza mchungaji wakati wa ibada hiyo. Wanafunzi hawa wamchosha mchungaji wakati mchungaji akiwa anahubiri na wengine wakiwa wanafanya mambo yao, wengine mara kujipodoa, mara kuchati na mengine mengi. Hebu tujionee wenyewe jinsi ilivyokuwa.
Yaani mimi nahubiri, nyinyi mnajipamba jamani. Mungu awasamehe kwa sababu hamjui mnayoyatenda.
Wanafunzi hao wamchosha mchungaji na kumfanya mchungaji asielewe kwamba ni mapepo yameibuka au la. Nikiripoti zaidi kutoka Kishugu Secondary School, mimi ni Chaupele bila kucha.
Na ni mhitimu mmoja aleta taharuki kwa kuzidisha makeup usoni na kuwa kituko. Mwanaripoti wetu Chaupele bila kucha anaripoti zaidi.
Na mhitimu mmoja azidisha makeup usoni. Mhitimu huyo aleta taharuki, maana alitaka apendeze kuliko, na baada ya kuzidisha makeup alifanana na katuni. Hebu tujionee wenyewe. Mhitimu huyu aleta kichekesho kwa waalikwa wote. Nikiripoti kutoka London Tanga, mimi ni Shemanyaze, ITV.
Taarifa ya habari kutoka kwa Shemanyaze. Tuendelee kusikiliza taarifa habari. Mwaliko mmoja atisha baada ya kuvalia dera kubwa na buti la jeje. Mwanaripoti wetu Danka Maija anaripoti zaidi.
Mwalikwa huyu ajulikana kwa jina la Dinya atisha watu baada ya kuvalia dera na buti kubwa la jeje, hivyo akidai kwamba amependeza. Hebu tujionee wenyewe.
Na Kizimba yatisha baada ya kuvalisha miti nguo na kuipaka makeup. Mwanaripoti wetu Jacqueline Julius anaripoti zaidi.
Ni siku ya mahafali ya wanakizimba ambayo shule hiyo inaitwa Kizimba Secondary School, ambayo ilitokea siku ya tarehe 16 mwezi wa 10 2021, ambayo siku hiyo waliamua kudesign mti kwa kuupamba, kwa kuvalisha nguo na kwa kuupaka makeup. Hebu twende tukajionee wenyewe, mtazamaji.
Mafupi, then tukirejea tutakuwa na habari za kimataifa. Karibu. Na mtazamaji wetu, tumerejea tena na tusikilize habari za kimataifa. Ndege toka England Kizanda yapata ajali Paris Square. Mwanaripoti wetu Chopele bila kucha anaripoti zaidi.
Ndege kutoka England Kizanda yapata ajali Paris Square. Hii ni baada ya rubani wao au piloti wao kuwa na vibe kubwa la sherehe hadi kucheza mziki wakati anaendesha ndege. Ndege hii ilipata ajali Paris Square. Cha kumshukuru Mungu, majeruhi wote walikimbizwa hospitali na sasa wako kwenye sherehe wanajumuika. Ni mimi mtangazaji wako Chopele bila kucha, ITV.
Na mimi taarifa ya habari kutoka habari za England, na tuendelee na taarifa habari. Mwalimu mmoja toka Korea Kaskazini alindima kwa kutumia usafiri wa Kikwata. Mwanaripoti wetu Chopele bila kucha anaripoti zaidi.
Mwalimu ajulikanaye kwa jina la Kavishe alindima. Hii ni baada ya kutumia usafiri wa Kikwata ili kuweza kufika haraka sherehe mahali ambapo sherehe inapatikana. Mwalimu huyu atisha, kwani usafiri huu wa Kikwata ulikuwa ukitumika hata kabla shetani hajatupwa duniani. Ni mimi mtangazaji wako Chopele bila kucha, ITV.
Na mtazamaji wetu, taarifa za habari zinahitimisha hapo. Tupate mapumziko mafupi, then tukirejea tutakuwa na habari za michezo. Na mtazamaji wetu, tumerejea tena, tusikilize habari za kimichezo. Ungana naye mwanaripoti wetu Silvia David, karibu.
Asante. Ni mhitimu mmoja ajulikanaye kwa jina la Irene Moshi acheza staili zake zake mara gwaragwara, yote yote, soko soko, shaku shaku, akidai amejazwa na Roho Mtakatifu, na la kumfurahisha zaidi amemwona dada yake Don't Touch na mdogo wake Karen akimpiga picha. Asante sana.
Tusikilize taarifa za ughaibuni.
Kwa kweli sherehe imeenda vizuri sana, lakini je, kuna kanuso?
Naam, hilo ni swali limeachwa kwenu watazamaji wa ITV Super Brand, lakini tuendelee na kusikiliza taarifa habari. Naam, tusikilize tafakuri na ni baada ya habari. Karibu Vaiwan.
Tafakuri baada ya habari. Naam, kesho isiyotimilika, kesho ya manyani. Manyani wao kila siku wanasema tutajenga, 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 alafu hawajengi. Usiku manyani walinyeshewa na mvua, sema kesho haipiti tunajenga, lakini ikafika kesho asubuhi wakaanza kulengalenda kwenye miti, wakaanza kuruka, wakashindwa kujenga. Ikafika tena jioni wakanyeshewa na mvua, wakasema kesho haipiti tunajenga, hawajajenga. Kesho ilivyofika wakaendelea kurukaruka, wakasahau kujenga. Ilivyofika tena jioni, hivyo hivyo ikawa ndio maisha yao. Hapa tunafananisha na form 4 au wanafunzi wengine ambao wanasema sitasoma leo nitasoma kesho. Leo naumwa na kidole sitasoma leo nitasoma kesho. Kesho ikifika anasema naumwa na kichwa sitasoma leo nitasoma kesho. Jamani, tunatakiwa tuwe na kesho inayotimilika. Asanteni.
Na mtazamaji wetu, hiyo ilikuwa ni tafakuri baada ya habari, lakini tafakuri baada ya habari inatupa mapumziko mafupi, then tukirejea tutakuwa na utabiri wa hali ya hewa kwa masaa 24 yajayo. Asante.
Na ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa. Upepo mkali unatarajiwa kuvuma kutoka katika pande za kaskazini mashariki kuelekea mkoa wa Tanga mahali panapoitwa Kizimba. Upepo huu unatarajiwa kubeba masufuria yote ya ubwabwa, hivyo kamati ya ulinzi mnapaswa kuwa makini sana kuchukua mitutu na mikuki ili kusudi kuweza kuukabili upepo usiweze kuopoa masufuria hayo na watu wakaondoka kapa.
Tano. Hivyo ndugu wa form 4 unashauriwa kuweza kujiandaa barabara, kwani mtihani huu utaambatana na mvua kubwa ya gharika. Kama haujajiandaa utaweza kuondoka na mafuriko hayo. Basi ni wakati wako sasa kuweza kujiandaa barabara kabla mvua hiyo haijanyesha. Ni mimi mtangazaji wako Priska Mchomvu, asante.